Msimu ujao ndiyo haya ambayo yanamnyima usingizi mkurugenzi wetu wa wanachama hapa Ibrahim Samba. Kwa tumpigie makofi sana Ibrahim Samba. Hebu Ibrahim simama kidogo. Simama. DJ subiri. Mnamuona huyu baba? Mnamuona vizuri huyu baba? Wakati anajiunga Yanga huyu alikuwa na kilo 130 kama na 7 hivi. 37 eh? Sasa hivi ana kilo 94. Na hajaenda gym wala hafanyi diet. Kazi ya Yanga hiyo imekata mwili wote. Sasa hivi tunamalizia na hii tumbo la chini hapa. Tukipambana naye kwenye usajili huyu anarudi kuwa kama Ally Kamwe. Tunafanana. Mjue kazi ya Yanga ni ngumu. Tupige makofi Ibrahim Samba. Amekabidhiwa idara nyeti kweli kweli kwenye klabu yetu. Idara ambayo unaweza kusema ndiyo moyo. Ngoja niongelee huku kidogo pete ionekane. Idara ambayo unaweza kusema ndiyo moyo wa klabu yetu ya Yanga. Hii klabu tumekubaliana ni klabu ya wanachama, ni klabu yetu sisi. Maana yake wenye jukumu la kuiendesha hii klabu ni nani? Ni sisi. Sisi ndiyo tuna jukumu la kuiendesha klabu yetu ya Yanga, na ndiyo idara ambayo amekabidhiwa Ibrahim aiongoze. Tunaiendeshaje timu yetu? Ni kwa kuhakikisha timu yetu inakuwa na msuli imara wa kiuchumi, tuweze kupambana kuweza kupata mataji mengi kama ambavyo tumeyapata msimu huu. Msuli huu wa kiuchumi kwa sisi wanachama unaanzia kwa sisi kulipa ada zetu za wanachama, na ndio kazi ambayo anaifanya Ibrahim kila siku, akilala akiamka, anawawaza wanachama wa Yanga walipie ada zao ili timu iweze kuwa imara. Kwa hiyo huyu bwana hafanyi kazi nyepesi, anafanya kazi ngumu sana, na niwaombe wanageita msimwangushe kwa kazi nzito ambayo anaifanya. Naomba uketi mkurugenzi. Wakati natoka Dar es Salaam tunakuja huku, alimwahidi rais, na nikiwa nasikia alimwambia rais, na kwenda Geita na nitarudi hapa na wanachama wangapi ulisema? 500. Yaani chini alisema ndio na wanachama 500. Chini. Sasa hivi tuna wanachama 100 ngapi mpaka sasa hivi Geita, mratibu? Safi. Mpaka sasa hivi tuna wanachama 420 kwenye ile hesabu ya wanachama 500 ambao walikusudiwa kupatikana hapa Geita. Jipigieni makofi mengi bwana.
Maana yake hawa wachezaji tunaowasajili sasa hivi ni kikosi standard 1 kabisa, grade ya dunia, ambayo hakuna pale mchezaji tumepewa bure. Tunavuta mikataba na mkitazama umri wao na viwango vyao, mnajua pesa inatumika. Sasa sehemu yetu sisi kama wanachama tuhakikishe tunafanyaje? Tunatimiza wajibu wetu wa kulipa ada zetu, na ndio maana ikaja na slogan inaitwa tofali la ubingwa. Yanga oye! Tunaposherehekea yote haya ili tuweze kuendelea kuyapata haya, niwaambie ukweli wanachama wenzangu, hatutoweza kuyapata bila kusapoti klabu yetu kwenye eneo la uchumi. Klabu yoyote inayotaka kupata mafanikio mazuri zaidi kila msimu. Sasa hivi sisi hivi vya ndani tumeshakuwa ni vya kwetu, tunaangalia vikubwa zaidi.
Makombe tuliochukua msimu huu, kombe la ligi kuu ya NBC kama mnavyoliona ila hapo, kombe la shirikisho kama mnavyoona ila pale lile pale, lakini pia tuna kombe la Muungano, ngao ya jamii na Toyota Cup. Huu ni msimu wa kihistoria na tunayo sababu ya kushangilia mafanikio haya kwa sauti ya pamoja, kwa sababu yametufanya tuonekane si tu kitaifa bali kimataifa zaidi. Hali ya mkoa wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Geita umeendelea kuwa na mfano wa kujivunia harakati za kuijenga klabu yetu ya Yanga. Jumla ya wanachama 38,000 waliothibitishwa hadi sasa na usajili wa wanachama unaendelea mpaka sasa hivi. Jumla ya matawi 36, kati ya matawi hayo 6 tayari yalishapata ithibati kutoka makao makuu kwa msimu wa 2024-25. Ndugu mgeni rasmi, Katika msimu huu wa 2024-2025 mkoa wetu wa Geita umeendelea, mkoa wetu wa Geita tumeweza kufanikisha na kufanya mkoa wetu kuwa nafasi ya 4 Tanzania nzima kwenye usajili wa wanachama, tukishindana na majiji makubwa kama Dar es Salaam, Mbeya na Mwanza.
Nimepokea wanachokiomba, kiko sawa, wala hakina shida. Kama nimeweza kushiriki magoli ya mama kuchangia nchi nzima, siwezi kushindwa kuchangia katika michezo Geita. Nitahakikisha kwa awamu kila jambo litaenda sawa, na tuko nyuma sana. Mwaka jana makombe yote yalikuja Geita, lakini mpaka sasa hivi hatuna ofisi. Ni aibu hata sisi wana michezo wa Geita, lakini nitahakikisha kwamba mwaka kesho tutakuwa na ofisi yetu ambayo inaendana na mkoa. Ni kwa nini haya makombe hayaanzii hata Mbeya, yanaanzia Geita? Na sisi sasa tutajipambanua, tutaenda vizuri, ofisi itapatikana na vitu vyote, hata michezo watu wanatusumbua kweli. Naambiwa mimi kama mshabiki wa mama, watu wanapambana kuniomba majezi, nakosa hata ni wapi nitayapata, kwa sababu Geita hakuna duka la jezi ambalo liko furu moja kwa moja kama la michezo ya Geita. Kwa hiyo tutapata eneo la duka la michezo litapatikana. Tutahakikisha mwaka kesho mpaka wakati wa makombe tena tutakuwa tumeshamaliza kesi hii, haitakuwepo. Kingine ambacho naomba sasa wana Yanga na watu na wana Simba waliokuja hapa, inawezekana kuna wana Simba wamekuja kwa ajili ya kupata kadi. Tunaomba wajitokeze kwa wingi. Tunatakiwa tuongoze nchi nzima Geita kwa kupata kadi za Yanga. Kadi za Yanga zinasababisha sisi ndio tuna hata kimichezo tunaboresha, kwa sababu ile kadi tunapolipia kodi inaingia kwenye mfuko wa Yanga, inafanya mambo ya kuendesha hata michezo inaenda vizuri. Kwa hiyo tunaomba hata wana Yanga tulipe ada za kadi, sio kukaa na kadi tu, hata kulipia kulipia inakuwa sasa sio kadi tena, hawezi kuwa mwanachama hai wa Yanga. Tunaomba wana michezo, hata mwana Simba aliyoko hapa leo ajisajili Yanga apate kadi, alipie kodi ya kadi.